Wakulima wa makadamia kutoka kaunti hiyo wamefanya hafla ya kuwaleta pamoja wakulima wa mimea tofauti tofauti na kufunzwa jinsi ya kufanya kilimo bora. Hafla hiyo ilifanyika huko Tigania Mashariki, ambapo mgeni wa heshima alikuwa Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe.
Wakulima wa makadamia kutoka hapa kaunti ya Meru wameandaa hafla ya kuwaleta pamoja wakulima tofauti tofauti, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni upanzi wa miti yenye manufaa.
Tuko na waziri hapa wa kilimo, tuko na DG wa hapa. Nafikiria mkulima leo atatoka hapa akijua ukweli ya maneno vile soko ya makandamia inaenda. Purpose yetu tu ni tupate pesa kwa mfuko. Mimi yule atakuja kununua, awe ni Mchina, awe ni Mzungu, awe ni Mwafrika, bora atupe ile 200, 250, sisi tutafurahi. Tunatarajia tu vile waziri atasema.
Lakini changamoto kubwa ni wakulima kuvuna immature, sababu wanavuna mapema ambao mbegu hazijakomaa, so hizo mbegu zinakuwa waste na ndizo hizi sasa zenye zinakuwa waste. Unaona ni ndogo ukikompea na hizi ni kubwa, lakini sasa hii ni as a result ya kuvuna mapema.
Ukiongea na wakulima, nini sana sana inasababisha wavune mapema?
Sababu moja ni wanataka pesa. Sababu ya pili ni kama makadamia zinaibiwa. Ukienda kwa mkulima, kwa mimi niliona zangu zikaibiwa nikazivuna zote, lakini zilikuwa immature.
Tunajua ya kwamba tuna soko kubwa sana ya makadamia na parachichi kule China. Sasa letu ni kumuuliza rais, kwa sababu unajua rais siku zijazo atatembea kule Uchina. Uchina imetuwekea tariff ya 30% tukipeleka parachichi pale na tukipeleka makadamia. Tunaomba ya kwamba tafadhali hii tariff ambayo China imetuwekea ikizingatiwa sisi tunafanya biashara na Wachina na trade imbalance ambayo tuko naye na China iko juu zaidi. Tunaomba rais akienda pale aweze kuongea na rais wa Uchina ili hiyo tarifa ambayo tumewekewa sisi kama wakulima iweze kuondolewa, ndio sasa bidhaa zetu ziwe competitive kwa hizo international markets.
Sana sana tunapata wakati tunafanya hiyo ukulima, tunakuta mandawa sana ile inatumika kwa mashamba. Hiyo mandawa inasumbua nyuki sana, na tunataka ku encourage wakulima sana wajaribu kutumia, hata kama wanatumia ndawa watumie ndawa si mingi sana, kwa sababu saa ingine wanatumia ndawa hata sina maana, sasa inafanya mpaka nyuki wanapotea.
Tulifikiria hivyo kwa sababu wakulima wetu walikuwa wanatumia mbolea sana, na wakati tuliona wakati in Meru kuna very high percentage of cancer, na nafikiria tu wakulima wetu wamepata hiyo cancer kwa sababu ya kukulima na chemicals and using a lot of chemicals. Kwa hivyo ndio tukaona wacha tufanyie organic farming na tuone vile itakuwa.
Sina la ziada nikiripotia NTV mashinani kutoka hapa kaunti ya Meru. Langu ni Sam Wanyoike.